Sisi tupendane, mwenzako akikukosea
Uombe msamaha yenye ililetwa na Yesu Kristo na msameane, si ndio?
Msameane. Wale ambao mnatafuta kura, sisi tunaombea.
Sisi tunaombea, lakini kitu nimewaonya,
Uende ulale, uite meeting wewe mwenyewe, ujiulize kweli, do I want to be a leader or certain desires are pushing me? Na nyinyi, mimi najua tena nyinyi huwa mnasukumwa.
Watu wenye wanafanya tena nyinyi mnasukumwa tena, wako hapo wananiangalia.
Uliza masika khandi wala umbe khushinda khandi wala khupangira khale line.
Khola bwangu okhoya khwenya khutsia.
Hey!
Kila mtu ako na mzigo yake, kila mtu ako na msalaba yake.
Si ndio? Labda wewe unataka 100 na huyo mtu anataka milioni 1. Ndio ajitosheleze.
Na mimi nikienda huko nyumbani natoka Mukumu, vijana huwa wanakuja wananiambia, "Father, tusaidie kitu." Namuuliza shida yako ni nini? "Father, ukinipa 100, mimi imenitosha."
Namwambia na mimi shida yangu ni mafuta, nataka 5,000. So wacha nikupee 100 na wewe uniwekee mafuta 5,000 kwa gari hapa. Mungu ni mwema. Nonyola wala mundu subolanga bulayi tawe.
Kila mtu ako na msalaba yake. That is what I mean to say, si ndio? Sasa kinga msalaba. Kolorina? Usipee mwenzako msalaba wako. No. Kinga msalaba.
Tunaweza saidiana tu, lakini mimi siwezi kubeba msalaba yako kwa sababu hata mimi niko na yangu. Are we there?
Sasa tuombee hata nchi yetu. Mungu atusaidie. Wale ambao Mungu amewajalia kuongoza, waongoze vizuri. Tuombe Mungu awasaidie wapunguze matusi.
Niliambiwa wengine waliomba nafasi ya kuongea hapo. Kama watakuja kuongea mbele yangu na waanze matusi, mimi nitakuacha. Uzuri mimi namaliza misa. So ukianza matusi tu nitainama, naenda.
Na nyinyi familia, kama mnataka nizike, mwambie watu wasitukanane. Wakitukanana mimi nitawaachia nyinyi wenyewe.
Bora nitabariki kaburi alafu naweka tu mchanga. Na ubaya hawa ni wasichana, sasa sijui watafanyaje. Hatuwezi kuachia wasichana mama wazike. Itabidi tuwasaidie, sio?
So mimi naweza hubiria na hubiria, lakini tumesikia hakika Mungu hana upendeleo. Kila mtu ukimwendea Mungu atakubariki.
Alafu kila mtu Mungu amekupangia siku yako. Wewe unaweza taka ikuwe leo, lakini Mungu anajua si leo. Vumilia tu kidogo, kuwa mvumilivu. Umeoleka last week na unataka ukuwe na nyumba ya permanent. How?
Wizi nibo wizire nyumba ya permanent. Na unaanza kuambia kijana wenyewe, "Oh, nijengee nyumba." So ngoje kwanza tujue wewe ni mtu wa aina gani. Si ndio?
Kuna mama amekaa kwa miaka 50, unaona sasa watoto wake wameanza kupatako kitu kidogo. Huyo mama anakaa nyuma kwa gari kubwa back left, unataka kujicompete naye. Hapana, hamjazaliwa na yeye. Siku yako ikifika utapata. Kitu tunaweza fanya, tuombeane. Tufanye nini? Tuombeane. Alafu tuheshimiane. That is now moral teaching. Weka mpaka mahali nitakana ufike, jua unafika hapa. Na jirani kama anafika hapo, acha afika hapo, si ndio? Tusiishi kwa mkwaruzano. Sisi wote ni marehemu watarajia.
Huyu mama ako miongoni mwetu kutuonyesha leo ni yeye, kesho hatujui ni nani. Sitaki kutaja, ukitaja watu wengine watakuwa na wasiwasi. Lakini ni vile tu hujapimwa. Kuna watu wamekaa hapa hawajapimwa. Hata labda unasumbua na Mungu anajua
uko cancer stage 4. Anajua tu huyu next month. Na wewe uko tu hapo unasumbua, watu wakisema watu wanyamaze,
wewe ndio unapiga tu kelele.
Na Mungu amejua huyu next month. Wala mundu uyu wale na tunyenyekee. Tuishi kwa amani. Wenye masikio wafanye nini?
Na wale ambao hamjatosheka, ukija hapo tutakuongeza hapo Catholic. Free. Tuambie kuja hapo tutakuhubiria. Muona?
Na noholera sana hata tutakuombea.
Labda leo ndio siku yako ya mwisho ya misa.
So tutakuombea, alundi shutsa mukanisa ta, nono khunyolela khwano, ndakhubira khukabiri kawaka, kobulamu bubwo. So tutakuombea, tuendelee kuombeana. Bwana awe nanyi.
Wale ambao wanatuongoza kwa sala wajongee mbele, alafu nitaomba tu kwa unyenyekevu, kama ni kusali tunasimama, tuketi, hivyo. Hata kama you are not a Catholic, we are just praying to one God. So wale wa sala, tafadhali.
Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa vipaji mbalimbali, hasa kipaji cha uhai ulichomjalia mama huyu Felicia Angelina. Tunaomba kama alichafuliwa na madoadoa ya dhambi, uweze kumsamehe dhambi zake, umfungulie pingu za mauti, umshirikishe kwa ufalme wa mbinguni akiwa mtakatifu, naye aendelee kutuombea, tukiomba sana kwa unyenyekevu, usikilize sala za watumishi wako.
Sala kwa ajili ya kanisa letu takatifu Katoliki dunia nzima. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa kipaji cha uzima, pia vipaji mbalimbali ambavyo wapa watumishi wako duniani kote nzima. Tunachukua kanisa lote Katoliki lote dunia nzima, na wote ambao hata sio Katoliki waweze kutumikia vyema na kutambua kwamba ewe ni Mungu. Ee Bwana, tunakuomba.
Utusikie.
Sala kwa ajili ya serikali. Mungu Baba Mwenyezi, Baba tunakushukuru, Baba tunakusifu, Baba tutakuinua milele Baba. Baba, nachukua serikali yote ya Kenya Baba, naikabidhi mikononi mwako Baba. Baba, wale wanatafuta na hata wale wenye wako kwenye viti Baba. Baba, tunakuomba Baba, wanyenyekee kwako Baba na watulinde vyema. Ee Mungu Baba, tunakuomba.
Twakuomba utusikie.
Sala kwa ajili ya familia. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, tunachukua familia zetu Mungu wetu ambao ulitubariki nazo, tunazikabidhi mkononi mwako Baba, uweze kutujalia neema na huruma wako, tuweze kukutambua na kukutumikia kwa kila jambo. Hasa nikachukua familia ya mwenda zake dada yetu Angeline na ikabidhi mkononi mwako Masia wetu, uweze kuwashughulikia na kuwaangalia na kuwaonyeshea macho yako matakatifu, wakae wakijua hiyo ni njia ya kila mmoja, na siku moja tutakutana na mpendwa wetu. E Mungu Baba, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Sabe sabirekho baria bosi basafiri bosi abachendele mumakulu, mutsindika, khupikipiki, khumitoka, obachesie obulayi kata balala nobola isiche nomulembe khulakhwitsomelera. Sabe khumukhulundu.
Musabe akhuwulile.
Sabe, sabirekho abalwale bosi abali mutsisibitali nende abali mumatala, okhushila muno abali mukanisa yefwe ya Yesu Mchungaji Mwema. Ewe omwene Papa obalinde nobasirishe mulukosi luno. Khusabekho omukhulundu.
Musabe akhuwulile.